Karibu mtazamaji wa EATV YouTube channel katika wakati mwingine wa kukujuza mambo mbalimbali yanayoendelea kutokea nchini Tanzania. Mimi ni Adalgisa Kweka na leo mezani kwetu tunayo habari kuhusiana na mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe. Hivi karibuni kumekuwa kuna barua iliyokuwa ikisambaa mitandaoni ikielezea kuhusu kujitoa kwa Bernard Camillus Membe katika kinyang'anyiro cha kugombea urais kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo. Mgombea huyo wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Tanzania Bara, Bernard Membe amejitokeza na kuthibitisha ukweli kuhusiana na barua hiyo ambayo imekuwa ikisambaa mtandaoni, huku akitaja sababu za kuandika barua hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 9. Membe kupitia ukurasa wake wa Twitter leo ameandika yafuatayo: Barua inayosambaa ya tarehe 24 mwezi wa 9 kwenye mbio ya kujiondoa kwenye mbio za urais ni ya kweli. Niliandika baada ya kutofautiana na msimamo wa viongozi wangu wa kutaka nimuunge mkono Tundu Lissu. Hata hivyo, barua hiyo ilikataliwa kwa sababu ya maneno msimamo wa viongozi wangu. Msimamo wa viongozi wangu yanawatia hatiani. Hayo yaliandikwa na mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe. Aidha, katika barua hiyo iliyosambaa mitandaoni iliyoelekezwa kwa mwenyekiti wa chama hicho cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mgombea urais kupitia Zanzibar Maalim Seif na katibu mkuu wa chama hicho, Membe kwa barua hiyo aliahidi kujikita katika kuwasaidia madiwani na wabunge wote wa chama hicho na kumuunga mkono mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu. Mimi ni Adalgisa Kweka, endelea kutufuatilia YouTube channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kucomment.